Asili Yetu TV, leo ni tarehe mosi ya mwezi Mei 2025. Asili Yetu TV tumevamia mara baada ya kutambua kwamba siku ya leo ni siku ya kipekee kwa Madam Mapunda. Sasa tupo huku panaitwa Nyombo. Tuko Nyombo maeneo ya Mahalule, na hapa nyumba unaiona ni ya Madam Mapunda. Tunataka kumfanyia kama surprise ya birthday yake, lakini pia kupiga naye siku story kulingana na siku yake ya kipekee kabla siku ya leo. Na hapa nimefika ndipo getini, na nataka niingie ndani ili kujua kwamba kama yupo, lakini ni asubuhi njema kabisa ya tarehe mosi ya mwezi. Habari? Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Suzana.
Suzana. Madam Mapunda yupo?
Ndio.
Asante, naomba kumuona. Okay, nipo na tayari nimewasiliana na nimeambiwa yupo, kwa hiyo tunamfanyia surprise. Surprise. Madam Mapunda, habari yako? Habari ya leo? Asante, uko poa? Jamani, habari za leo? Maendeleo? Tupo. Naona mtoto anapika. Vipi lakini? Uko poa?
Kabisa, niko poa.
Karibu. Au si ndo tukaribie, tumekuvamia.
Asante. Nyie ndo karibu.
Okay. Si tumeamua kukufanyia kama surprise kwa sababu leo ni kidogo tunaona mambo mazuri huku mmeanza kutengeneza vitu.
Ndio.
Hongera lakini pia.
Asante.
Tunasema kama una afya njema basi hongera sana.
Asante.
Okay. Karibu, tuko na Asili Yetu TV, tunataka kupiga story mbili tatu hapa ili kujua kwamba kipi ambacho mtazamaji wa Asili Yetu TV tumempata Madam Mapunda na tuko naye kwa ajili ya kupiga naye story kwa sababu siku leo ni siku ya kipekee sana. Okay, Madam Mapunda, habari za hapa nyumbani?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Maendeleo mazuri.
Mazuri kabisa.
Hongera. Leo umetimiza miaka mingapi?
Asante.
Anaanzia 45 nafikiri.
Mtandao bado sijafikisha bado.
35.
Mimi nikajua mtu kugombea urais wanaanza miaka 40, kwa hiyo nikajua na mimi safari na sifa ya kugombea urais.
Unataka kugombea? Asi tukajua kwanza tukifika tutakuta umepigwa maji umeloa. Tumezoea au zile za vijana.
Zile za vijana mimi niliwaambia kama anataka kuniogesha niogeshe kwa hela.
Shilingi ngapi? Labda mimi naweza nikaamua kujitoa.
Yoyote ile. Yoyote ile aniogeshe kwa hela, ila sio kwa maji, kwa maji hapana. Tutapata pneumonia.
Asante. Asili Yetu TV tumeamua kuja kama kufanya surprise kidogo, lakini pamoja na surprise pia inaweza kuwa ni surprise kwa wadau wako kujua kwamba huyu ndo Madam Mapunda, kwa sababu inaweza ikawa sisi tunakufahamu kama mdau wetu, mwanafamilia, lakini wengi hawakufahamu. Tunatamani sasa ujitambulishe.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Consolata. Wengi wao wamezoea kuniita Mrs. Chongolo. Ninaishi hapa Nyombo.
Okay.
Ila kazi yangu ambayo inileta hapa Nyombo ni ualimu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya ualimu ndo mambo mengine yakafuata.
Sasa tunatamani kujua kwa sababu leo ni siku yako ya kuzaliwa na sisi ndo lengo letu la kufika hapa. Tunatamani kujua sasa kwamba maybe au utafanya siri, wengi wanafanyaga siri, labda ulizaliwa mwaka gani, ilikuweje, ukasoma primary wapi, kwa ufupi sana kama historia ya maisha, afu na ukaingia rasmi kwenye kazi ya ualimu lini na ulianzia wapi, hii ni shule ya ngapi, labda ufundishe.
Okay. Asante.
Yeah.
Mimi nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1985. Ilikuwa siku ya wafanyakazi kama siku ya leo.
Kama leo.
Yes. Nimesoma Majengo Primary School, shule ambayo iko kule Tunduru.
Tunduru.
Sekondari nikasoma Ndanda Sekondari.
Okay.
Baada ya hapo chuo nikaenda kusoma Mbeya,
Chuo gani pale Mbeya?
St. Agrey.
Okay.
Soma pale chuo miaka miwili. 2011 nikawa nimehitimu chuo. 2012 mwezi wa pili nikaajiriwa hapa hapa Nyombo.
Nyombo. Kwa hiyo Nyombo hapa ndo sehemu yako ya kwanza, kituo cha kwanza, na mpaka sasa hivi uko hapa.
Ndio.
Tunapenda kujua pia ni shule gani ambayo unafundisha hapa Nyombo.
Shule ya msingi Mahalule.
Okay. Na pale walimu huwa mna vyeo vyenu.
Unapoingia kulingana na muda kidogo umedumu, unashika mbali na ufundishaji wa taaluma ya kawaida, kuna vile vyeo wanasemaga huyu wa taaluma, huyu wa michezo, huyu sijui nini, huwa mnagawana.
Asante. Mimi ni mwalimu wa maafa na starehe, alafu pia ni mwalimu ya sayansi, yaani mambo ya kupika pika haya.
Okay.
Kwa hiyo wakija wageni mimi ndo mpanga budget.
Ndio maana na leo tumekuta jikoni.
Yes.
Hongera. Tunatamani kujua sasa kwamba uwepo wako hapa, familia kwa ujumla, upande wa familia ukoje? Labda una mume, una watoto wangapi?
Asante, nina mume, tena mume wa ndoa kabisa. Tulifunga ndoa mwaka 2017.
Okay. Muda umepambana.
Yes. Pia tuna watoto wawili. Mmoja nilibahatika kumpata 2015, ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye sasa hivi yupo darasa la 4, anasoma kule Consolata, kule Lupembe Consolata. Mtoto wangu wa pili Johnson, sijui sasa ameenda kucheza, yupo darasa la kwanza.
Okay. Basi.
Ndio hao tu.
Wawili tu.
Wawili wanatosha.
Kizungu anasema.
Ndio.
Okay. Tumezoea kukuita Madam Mapunda, umekuwa ni mdau mzuri wa Asili Yetu TV, lakini pia umekuwa kama mwanafamilia. Wengi labda huwa hawajui. Mbali na ualimu, shughuli zako za kijamii tu ambazo unashughulika nazo, kwa sababu tunaamini kwamba mbali na ualimu sisi tunafahamu shughuli zako zingine ambazo unapambana, lakini tunatamani wewe ndio umwambie mdau sasa kwamba mbali na ualimu unafanya shughuli hizi na hizi mpaka tumekufahamu sisi kama Asili Yetu TV.
Asante. Mimi mbali na ualimu, mimi ni catering, huwa napika vyakula kwenye masherehe mbalimbali. Pia ni mpambaji wa kumbi. Na hata kama mkibahatika kama hamtaishia hapa, mtaenda na kule ofisini kwangu kwa mfano, mtakuta kidogo pamebadilika.
Ndio.
Pia ninakodisha mziki. Napika keki pia. Kwa hiyo maswala ya nini wanasema, yani
Kwenye sherehe kule umepatendea haki kwamba kwenye upande wa sherehe mtu akikuchukua mziki kwako, keki kwako, mapambo kwako, na upande wa MC
niko full package. UMC mara ya kwanza sasa hizi umri unaenda, kwa hiyo nawaachia vijana. Na pia sambamba nao pia nakodisha mavazi ya harusi ya kike na napamba pia maharusi wa kike.
Ya kike. Okay. Tunataka kujua pia upande wa hizi shughuli ambazo unazifanya kuanzia mapambo, upishi nini, huku ulisomea au ilikuweje? Kwa sababu kama science kimu unaweza kusema kwenye upande wa upikaji upo. Sasa kwenye upambaji sijui na mapishi yanaenda kibadilika. Mimi naamini mapishi uliofundishwa na sasa hivi tofauti sana.
Yes. Hamna, yani ni kitu tu yani kipo damuni. Kwa mfano kama masuala ya catering sijasomea sehemu. Hata nini upambaji huo nini, ila tu yani vilikuwa ndani ya moyo wangu.
Tunaamini kwamba mapambo ya sasa hivi yanaenda kitofauti sana na zamani. Zamani tulikuwa tunaona wanatumia vitambaa vingi, maua kidogo. Siku hizi hata maua hatuoni tena maua haya ambaye ni original, wanatumia ile artificial ya kutoka viwandani. Na wengi wanatumia kukwepa gharama, kwamba yule mtu akianunua akiyatunza anakaa hata miaka mitano mingapi. Vipi upande wa gharama? Wengi wanakwepa huku, wanasema mimi nataka wale wapambe hata na vitambaa tu, maana huku naona kama vile gharama sana.
Sasa kwangu mimi mtu akitaka tu nimpambie simple mara nyingi huwa nakataa. Kwa sababu gani? Pale ile shughuli hata shiriki yeye peke yake na ndugu zake tu. Watafika wageni wa aina mbalimbali. Kwa hiyo wakiona upambaji wangu upo hafifu, basi nitakosa na tenda za kesho. Kwa hiyo najitahidi sana kumuelimisha mteja, hata kama kwa siku zile hana hela, basi hata kwa siku nyingine anaweza kunilipa, ila tu nifanye kitu quality.
Okay. Pengine mdau wa Asili Yetu TV ambaye anakutazama anatamani kufanya kazi na wewe. Sasa tunaweza tukapata angalau kwa ufupi kujua kwamba angalau mtu akikupa sherehe yake, umpambie, umpe na mziki, labda na mapishi. Gharama ya chini sana ni kama shilingi ngapi? Ya chini ambaye kidogo kasherehe kadogo hapo.
Yani sasa hapo labda iwe tu kupamba. Maana yake kwa sisi huku vijijini huwa tunaenda full package. Yani mtu unapamba, unakodisha viti, unamtafuta mwenyewe MC na keki na champagne, huku waga tunafanya 600,000.
Okay. Hiyo ndo simple ya mwisho.
600,000. Yani ukumbi wako na mziki pia humo ndani yake 600,000 hiyo.
Kupika tunashindwa kujumlisha kwa sababu kila sherehe na idadi ya watu.
Okay.
Tunaweza kuja kwako kwenye kashughuli kako kana watu 20. Kakaka pale kana watu 100. Kwa hiyo sasa kupangilia bei inakuwa ngumu.
Okay, kwa hiyo hiyo uliotupa ni mbali na mapishi tunasema.
Mbali na mapishi na idadi ya watu ndio.
Chakula huku tutaongea kulingana na idadi ya watu. Okay. Hivi tuongee ukweli, wewe ukiwa kama mwalimu, sasa shughuli za ualimu unafanya, lakini pia shughuli zingine za kuwekezaji kwenye upande wa kipato cha pembeni unafanya. Hivi tulete tu kwenye compare ya maisha sasa hivi, kipi ambacho kinakupa kipato sana? Ualimu au huku kwingine ili tu?
Yaani nisiwe mwongo. Yaani namshukuru Mungu huku kwingine kidogo ndo angalau kuna ni boost.
Angalau. Kwa kule kwenye walimu ni kama wito tu tunasema, sababu tayari.
Wito. Kwa sababu si unajua tena wazazi wetu wakiamua kasomea walimu, kasomea unesi, hata kama mtu ulikuwa una ile hobi, lakini kwa sababu mzazi ametamka lazima uende.
Na unataka kutuambia kwamba mpaka kufikia wewe kwenda kusomea walimu, wazazi pia walichangia, haikuwa dhamira yako kulingana na umri na kipindi hicho, yani miaka hiyo?
Hamna, wazazi walichangia kwa kiasi kikubwa.
Wewe kabisa, wewe ulikuwa karata yako ulikuwa unataka itupe wapi? Ndo ndoto yako ambayo ulikuwa unatamani sana?
Mimi lengo langu kubwa lilikuwa napenda sana kuwa mfanyabiashara. Kwa sababu baba kule nyumbani alikuwa na duka. Kwa hiyo muda wa likizo tulikuwa tunaenda kushinda wapi? Dukani. Kwa hiyo sasa ile ndio ikawa imenijenga akilini. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana niwe mfanyabiashara. Na nilikuwa napenda sana kuwa sana sana mfanyabiashara wa vipodozi.
Okay.
Sasa sema tu ndio hivyo.
Sasa tunataka kujua kutoka kwenye upande wa biashara mpaka kwenye ualimu, pamekuathiri vipi wewe mpaka kuja kurudi na kuanza kujitoa kwenye upande wa mapambo na nini ili kutengeneza maisha yako ya pembeni ukiachilia ualimu sasa?
Kuna sijaelewa vizuri.
Si unajua ukitolewa kwenye mudi, yani umekuja kufanya kitu ambacho bado kwenye akili yako hakikuwepo.
Aha.
Kwa sababu tunaamini mpaka unatoka shule ya msingi, unatoka unaenda chuo, yani kule umeenda tu basi, lakini tayari ulikuwa na akili ya kujipangilia kwamba niende wapi. Sasa kulikuathiri vipi? Yani kulichukua muda gani wewe kuja ukurudisha kwenye reli mpaka ukasema acha nibaki kwenye walimu lakini nianze kufanya na huku kwingine?
Kwanza yani sio siri, ile temu ya kwanza nilisoma kwa shida sana. Na kama unavyojua mambo ya vyuo hamna kufuatiliana wala nini, yani nilisoma tu kwa sababu ila
Lakini haikuwa iko moyoni.
haikuwa moyoni.
Kwa hiyo tunaweza kusema pia hata kwenye masomo haukuwa makini sana.
Lakini nilifaulu.
Basi ulikuwa na akili. Kwa hiyo tunategemea vipi sasa kwamba huku ulipojiwekeza kwenye upande wa mapishi, mapambo na yani sherehe kwa ujumla, una mpango wa kuja kuwekeza nguvu zaidi ya hapa au hapo ulipo unaenda tu kulingana na umri? Wengine wanasema kwamba nikistaafu sasa huku ndo nakuja kuwekeza zaidi, au huku unaenda tu sababu umri ulipofikia basi unaenda usikae bure.
Hamna, yani mimi nataka niwekeze zaidi saizi ili nikistaafu niwe nafanya kazi kwa vidole.
Okay.
Sijui umenielewa kwa vidole?
Uwe na timu, tafsiri yake uwe na timu iliyokamilika kwamba wewe kwenda kule, wewe nenda pale, wewe fanya hili, wewe umetulia.
Nifanye nisitumie tena nguvu.
Maeneo yapi ambayo unatamani kuwekeza zaidi, tukianzia kwenye muziki, kwenye MC, ukija kwenye mapishi, ukija kwenye mapambo, wapi unatamani wewe utumie nguvu zaidi kupaboresha, ukasema hata huku kwingine nikiunga unga nikachukua chukua kwa wenzangu, lakini huku niwe nimejizatiti zaidi kwangu?
Ni hapo kwenye mapishi na mziki.
Hivi muziki bei ghali sana? Ukaamua kuwekeza muziki ambao unatamani wewe kwanza shilingi ngapi?
Inategemea, yani at least uwe na milioni kuanzia 8. Yani huo ndio mziki tu wa kawaida.
Muziki wa kawaida. Okay. Na upande kwenye mapishi huku, kwa sababu siku nyingine wanakuambia wewe pika tu tutalipana baadaye. Unatamani uanze kupokea tenda za kiasi gani ambayo uzimudu wewe kama wewe?
Yani huku kwenye mapishi sana sana kinachokuja kusumbua, yani waloko wengi wanashindwa kwa sababu ya vyombo. Kwa sababu kama bidhaa, kwa mfano kama unafahamika, unaweza kwenda kwa yule mtu ukakopa vitu, baada ya tukio mkalipana.
Ukachukua mkamaliza.
Lakini sasa hiyo ilishawahi kunikosti sehemu moja hivi. Wakasema hela tutakumalizia baada ya sherehe. Alafu mwisho wa siku yani muhasibu ndo alikuwa mama mzazi wa kijana. Kumbe zile hela sio ndo alitumia kwenye nani, kwenye mambo yao. Kwa hiyo ile ilinikosti. Yani karibia hela nyingi ilikatika.
Okay.
Kwa upande wa huku kijijini wewe kidogo mzoefu, unavyoona maandalizi ya sherehe za huku, huwa wanaandaa kwa bajeti au wengine wanaandaa wakitegemea kule ukanda daraja inakuwa kidogo taratibu?
Yaani cha kwanza wivu. Yaani kuna mtu mwingine kile kitu kukifanya hawezi, lakini anakuwekea fitna. Yaani hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinanikwamisha, wivu. Yaani ni bora, yaani kwa mfano kama hakuna mkamilifu, inawezekana katika zile shughuli moja tu ukakosea kidogo, hiyo shughuli mtu ndo akasimamia kucha kuwa huyu hivi na hivi na hivi, yani tu in short, yani wivu.
Okay. Kwa kama vile kuharibiana badala ya kukosoana tuende mbele.
Kuharibiana.
Okay. Na tukija kwenye upande wa walimu kule changamoto gani?
Kule hamna changamoto yoyote. Najua kule serikalini, kwa hiyo sio sana private, kwa hiyo
Kwa hiyo malalamiko yote mnawakilisha kwa msemaji husika kama ni afisa elimu nani. Okay. Mbali na hizi shughuli zingine, labda kuna biashara nyingine yote unaendesha? Tuambie tukifika ofisini kwako sijui nini.
Okay, aha, Asante.
Natamani kujua hiyo ofisi tunaenda labda ndio ofisi ya mapambo yenyewe tunaenda.
Hapana, nimefungua kapabu kadogodogo kule juu.
Okay.
Kuna pabu.
Ndo ambaye pia umejiwekeza kule. Ni pabu, lakini kishasikia pabu sio ndogo.
Ndogo ndogo tu.
Kwa grocery sawa. Asante. Sasa hebu tuambie leo sasa sisi kama Asili Yetu TV tumekuja huku mbali na kujumuika na tumeona maandalizi huku nyuma yanaendelea. Tunatamani kujua kwamba kuna kipi ambacho kinafuata mara baada ya hapa.
Okay, mara baada ya hapa tutakuwa kule juu uko Msauzi Pub. Nimewaita baadhi ya marafiki zangu ili wanisaidie kufurahi. Manake nimefurahi mwenyewe naona haijatosha.
Okay.
Sasa nimewaalika na wenzangu pia wanisaidie kufurahi.
Okay. Kwa hiyo ni wanaokuja ni waalikwa tu wale wa kawaida au kuna kuwa na kadi kabisa au kuna kuwa na kiingilio yani, au ni mtu yote tu anaweza akajumuika pamoja na wewe?
Hamna kadi kule, hamna. Ila tu kuna marafiki tu baadhi nimewaalika, lakini japokuwa nimesikia na wengine waliposikia Madam Mapunda kule leo ana birthday, walokuwa wengi na wenyewe wanasema jamani Madam Mapunda lazima tukamshike mkono.
Okay. Kwa hiyo ni kampani yako tu ile ambayo wamekushika mkono, mmeamua kukutana pamoja kwa ajili ya kufurahi pamoja.
Yes. Ndio.
Na kuna kuwa na vitu gani sasa pale? Labda ni kukaa tu kunywa peke yake au tunakata tu keki tunamwagiana soda na maji tunaondoka.
Pale kutakuwa na kama hivyo, kama mnavyoona hapo nyuma, chakula kitakuwepo, kutakuwa na vinywaji, anakunywa soda atakunywa soda, anakunywa bia atakunywa bia. Pia nilitegemea na mdada mmoja aje kuniimbia, sasa sijui kama atafika au hatafika.
Okay. Wanasema ukiona mtu amefika mpaka anafanya sherehe, kuna kitu ambacho alikuwa amekidhamiria kwenye umri ambayo anao kimekamilika na kimemfanya mbali na afya tu, lakini pia kuna yale malengo madogo madogo yanakamilika. Basi mfanye uweke na katafrija, umshukuru Mungu kwa tafrija na kushikana mkono na wenzako. Kipi ambacho kimekamilika mpaka sasa hivi kwa umri huu? Malengo gani ambayo unaona haya Mungu amenibariki limekamilika, ili na mimi na lingine pia litakamilika?
Kwa kweli mimi yani sijui niseme namshukuru Mungu, yani sawa mipango haijakamilika lakini inaenda.
Inaenda.
Yani ndoto ambayo natamani kuifikia bado.
Bado. Nikikupa nafasi washukuru watu wawili au watatu ambao wamechangiza sana kwenye maisha yako wewe mpaka kufika hapa sasa hivi unatabasamu, afya tele, unang'aa, unapendeza. Mimi sijui nani.
Yani wa kwanza itakuwa babangu mzazi.
Okay.
Alafu pia mama mimi ashatangulia mbele zake. Wa pili kuna kaka yangu.
Hongera. Okay.
Kama mnasikiaga kaka mmoja Dar es Salaam ana Pelamio DJ, Pelamio Music. Mwaka majuzi alikuja kuwasha pale Mwenge.
Nimeshaona ona sana hiyo. Ni
Na ndio yeye hata kwenye masuala ya muziki ndio alonishika mkono.
Okay.
Watatu mume wangu.
Ndo nilikuwa nasubiri hapa. Hapo ilikuwa nasubiri, kuna kesi ilikuwa inakuja.
Japokuwa nimekosea mume wangu ilibidi awe ndo wa pili. Basi tufanye mume wangu wa pili.
Damu si nzito kuliko maji ulikoanzia, mimi naona sahihi tu. Unajua nasema mi sio mnafiki kwa sababu Mume ni ndugu wako watatu. Yaani ndugu wa kwanza ni wazazi wako. Wale ndio ndugu, ndio maana wakasema wale ni Mungu wa pili duniani. Alafu ndugu wa pili ni wale wa damu uliozaliwa nao. Alafu ndugu wa tatu ni mume wako ambaye yeye ndo anakuja kukutoa kwenye familia yako. Kwa hiyo bado uko kwenye
Yes. Basi naye.
Asante. Okay, mimi nishukuru. Ujumbe labda kwa ndugu jamaa na marafiki au wale ambao unategemea leo kuungana nao jioni ya leo, unawaambiaje?
Mimi naambia tu nawapenda sana. Tuzidi kuombeana. Yani wao waniombee na mimi nitazidi kuwakumbuka kwenye maombi yangu, na lingine pia namuomba Mungu anapokumbuka wengine na mimi asinipite.
Asante. Ila nitakuwa nimekosea, kuna kipengele kama nimekuacha. Wewe ni mpenzi sana wa na ni mdau mkubwa wa burudani, na ndio maana mpaka tulikutana Asili Yetu TV. Unafuatilia kidogo wasanii wa Njombe, huwa tunaenda nao, tupo nao, mimi nakupa nafasi unitajie wasanii watano ambao wanafanya vizuri sana, ambao ukisikiliza wasije wakasema bwana Madam Mapunda ametusahau si wasanii jamani.
Wa kwanza kuna Bialon.
Namba moja huyu tunampa.
Wa pili kuna huyu jina yake ndanishinda, huyu mke wa Bialon nani?
Tixiara.
Tixiara.
Namba 2 huyu.
Watatu kuna yule alifika pale Njombe Festival aliimba hii dunia bila sisi. Dada pale.
Apple Love.
Epolavu. Alafu kuna huyu nani anaimbaga singeli huyu mkaka.
Nani? Anaimba MC Bilo.
Bilo sijui.
Namba ngapi? 4.
Namba 4.
Bado moja. Hii inadondoka kwa nani tano?
Namba 5. Nisaidie wewe. Basi ni mpoint P Voice mwanangu.
P Voice ameshika namba 5 leo.
Yes.
Bwana, shukrani sana. Asante. Bwana mtazamaji Asili Yetu TV, nafikiri umeisikia top 5 ya kutoka kwake Madam Mapunda, lakini mengi pia umesikia kulingana na historia yake, maisha yake, shughuli zake, na ameshukuru wengi, lakini pia ametoa maelezo mengi ambayo yamemtoa kule alikotoka mpaka leo yuko hapa Nyombo, akiwa ni moja kati ya walimu ambao wanafanya vizuri katika shule ya msingi Mahalule. Bwana, basi ungana na Asili Yetu TV. Bado tupo hapa Nyombo kuhakikisha kwamba hizi zote utazipata kupitia Asili Yetu TV. Tumeambiwa kuna tafrija fupi ambayo tunakwenda kushiriki pamoja nasi katika viunga vya Msauzi Pub. Basi ungana naye, nashukuru utaendelea kuenjoy na utaenjoy zaidi. Ulikuwa nami, naitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu TV, niko naye Uncle G. Endelea kuwa nasi kupitia Asili Yetu TV. Asante. Wadau wa Madam Mapunda ambao akiwa wanaandaa vitu ambavyo tumeambiwa kwamba baadaye tutakuwa nasi ni sehemu ya kushiriki kama vile kupeana mkono wa hongera kwa miaka kadhaa ya kutimiza kwake Madam Mapunda. Lakini nataka ni ajitambulishe mpishi wangu. Mambo vipi?
Mambo poa, fresh kabisa.
Fresh. Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Winifrida Guiva.
Hongera.
Asante.
Naona mambo unaendelea kutengeneza vitu vizuri.
Hapa naona mambo sio mabaya.
Hebu niambie we, tukikupa nafasi ya kumuelezea kwa uchache sana Madam Mapunda namna mlivyokutana, unavyomfahamu kwa kifupi, unamfahamu vipi?
Namfahamu tu kama kawaida hivi, ni rafiki yangu.
Mmejuana lini?
Yaani tumejuana toka alivyokuwa msichana kabla hata hajaolewa.
Tena basi unaweza kutupa story nzuri. Mmejuana wapi?
Hapa hapa Nyombo.
Hapa hapa. Na mpaka sasa hivi hapa. Na wewe labda mko wote shuleni, walimu wote, au ni jirani tu?
Na huyu ni rafiki yangu tu.
Rafiki. Tena rafiki kweli.
Rafiki wa kweli kabisa.
Leo anatimiza miaka kadhaa kuzaliwa. Mbali na zawadi na nini, lakini unampa ujumbe gani sasa?
Mimi namwambia tu aendelee na moyo huo huo alionao, nampenda balaa. Yaani kwanza ni mtu mwelewa, ni mshauri.
Okay. Ndio hicho najivunia kuona.
Najivunia kuwa naye yani.
Kipi ambacho unatamani siku moja labda mfanye naye kwa pamoja, yani kitu hichi ni cha huyu na yani kiwe share wewe na yeye, au ufanye au utamani kufanya nini chochote kile?
Tunafanyaga mengi tu.
Lipi ambalo mlifanya kwenye jamii likaenda vizuri sana ambao unajivunia?
Yaani mengi tu.
Moja tu sisi tunataka. Achana nayo mengine.
Nitakwambia siku nyingine leo.
Au baadaye nitakuvizia baadaye ukishachangamka.
Ukinivizia baadaye nitakuelezea yote.
Wanasema kama una siri za watu usi
Unatoa zote, unatoa.
Haya, mtazamaji wa Asili Yetu TV ni mmoja kati ya washiriki katika maandalizi hapa jikoni. Yeye amesema kwamba nimuone baadaye akiwa amechangamka atatoa siri zote yapi ambaye mazuri waliofanya nake Madam Mapunda. Basi napenda kuambia tu kwamba tuungane nasi baadaye sana Msauzi Pub ili kujua kwamba kipi ambacho Kimeandaliwa kwa maandalizi haya, naamini kabisa tutaenjoy. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa Asili Yetu TV. Asili Yetu TV, nipo na mtoto wa mwisho wa Madam Mapunda, niko naye hapa. Mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Ndio.
Unaitwa nani?
Joshua Victor Chongo.
Joshua Victor Chongo.
Ndio.
Unasoma lakini?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La kwanza.
Una miaka mingapi wewe?
9.
9. Unapenda somo gani pale darasani?
Kuhesabu.
Hesabu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10. Asante. Mwalimu wako wa hesabu anaitwa nani?
Mwalimu Gune.
Nani?
Mwalimu Gune.
Mwalimu Gune. Ndo anakufundisha hesabu.
Ndio.
Unamwambiaje leo mwalimu? Unamwambiaje mwalimu?
Tuandike.
Tuandike hesabu. Okay, mama amekwambia leo ana sherehe?
Ndio.
Umemwandalia zawadi mama?
Ndio.
Zawadi gani?
Gauni.
Gauni. Aya, umemnunulia gauni? Na utavaa nini leo? Mama umemnunulia gauni anavaa, wewe?
Nguo.
Nguo gani? Suti?
Ndio. Ndio.
Toa mwisho wa Madam Mapunda ambaye niko naye hapa. Lakini tulikuwa tunapiga naye story kwa sababu tumemkuta nyumbani na Madam Mapunda pia tuko naye. Asante kwa kutuona tuko na mtoto wa Madam Mapunda, lakini pia asante kwa kututembelea kupitia Asili Yetu TV.